Katika swali la pili pia ulizungumzia kuhusiana na kuna marafiki wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu wanahitaji kitu fulani kutoka kwako. Yaani kuna mtu anaanzisha urafiki na wewe ili aweze kupata kitu fulani au aweze kupata maslahi fulani katika maisha yako. Sasa swali langu ni kwamba unazifahamu vipi dalili za mtu anayekuja kwenye urafiki na wewe akiwa anahitajia maslahi maalum katika maisha yako?
Katika dalili ambazo unaweza ukamgundua rafiki muovu au amekuja kwa maslahi au amekuja kwa lengo sio zuri, anataka kukutumia au anataka kukudhalilisha au kukufanyia kitu kibaya chochote. Ni gumu kulielewa, lakini wakati mwingine unaweza ukalielewa ukiwa wewe una utulivu sana. Kama unapata utulivu wa sawasawa, utaona. Moja katika dalili utakazoziona, kwanza kuwa mtulivu, uangalie kile kiwango cha uharaka wake wa kutaka kuwa rafiki yako. Chunga sana mtu ambaye anapenda kuwa rafiki wako haraka. Kuna urafiki ule mtu anataka kulazimisha haraka haraka kwa muda mchache tu. Watu wengi sana huwa wanasahau hapo, kwa sababu hawa watu waovu wana tabia, mwanzo anakuonyesha mapenzi, mwanzo anakuonyesha mapenzi mazito kwamba anakupenda sana, anakukubali sana, anakuhitajia sana, wewe ni mtu safi kwake, lakini anakuwa yupo katika uharaka fulani. Kwa hiyo huu uharaka huu lazima uwe nao makini, kwa sababu urafiki unatakiwa taratibu taratibu. Urafiki unakwenda kwa step. Urafiki unataka tujuane. Tuko pamoja hapo eh? Huo urafiki unatakiwa hivyo. Sasa wengi huwa wanafeli hapa. Kurupu kurupu tayari mshakuwa rafiki, kukutana usiku na mchana bali mshakuwa rafiki. Na wengine wanaingia zaidi hapo hata katika ndoa. Sasa hili ni moja katika kosa kubwa sana. Tuko pamoja? Lakini pili, utakapoona huyo rafiki ameingia kwenye maisha yako, lakini anataka yeye awe ni dereva wa maisha yako, anakuweka katika position kwamba yeye kama ndo anayaendesha hayo maisha, yani ana hali fulani ya utawala kwamba wewe ndio, yeye ndo uende anavyotaka yeye. Ukishamwona rafiki wa namna hiyo, ujua hiyo ni hali mtafika kubaya, ni hali mbaya sana, kwa sababu wewe una fikra na wewe una mawazo kama alivyokuwa yeye ana fikra na mawazo. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kwamba lazima akubaliane na wewe, na ukikataa rai yake akubali kukataa wewe kukataa rai yake. Lakini ukimwona anang'ang'aniza rai yake iwe mbele kuliko ya kwako wewe, daima yeye anataka ya kwake yawe mbele, umsikilize, huyo sio rafiki. Jua huyu ana malengo ambayo anataka kufanya nini, kunipeleka. Hususan akikukuta wewe una fani yako tayari, Mungu kaisha kujalia una fani, umeona? Sasa ile fani yako anataka yeye ndo akuongoze, anataka uishi kwa dhauki yake, yani kwa testi yake, jinsi anavyo kionjo chake yeye anavyokisikia ndio wewe uende hivyo. Huyo rafiki ni adui sana, hafai hata kidogo. Lakini vile vile mwangalie rafiki, na hii ni kubwa zaidi, mwangalie rafiki yupo katika position gani katika upande wa dini. Dini muhimu sana. Umeona, ni mtu wa dini, ni mtu analazimikana na dini, ni mtu ambaye amejiweka mazingira ya kidini, ana nidhamu na maadili na akhlaki za kidini. Basi huyu ndio rafiki wa kumwangalia, kwa sababu rafiki ambaye amebeba dini hawezi kukusumbua, hawezi kukudhalilisha, wala hawezi kukutumia, wala hawezi kukuweka wewe katika position ya kwamba yeye ndio kiongozi na dereva wako wa maisha yako. Hapana, hawezi kujiweka. Lazima mtakuwa mkishauriana daima dawamu.